Bwana Diamond Platnumz ametangaza kuja na jambo lake jipya au vipi? So kuna kitu ambacho jamaa anakuja nacho, na kama unavyofahamu Diamond mwenyewe anazungumza kwamba hajagi na kitu kidogo, huwa ana shughuli ndogo. Sasa amekutana na afisa mtendaji mkuu wa wakala wa usajili wa biashara na leseni kwa maana ya BRELA, Bwana Godfrey Nyaisa. Wamefanya baadhi ya mazungumzo, na hapa mwisho Diamond Platnumz anazungumza namna ambavyo wamekutana, lakini Nasibu Abdul aka Chibu Dangote ameenda mbali kabisa kwa kuwaonya watu ambao wanatumia brandi yake, au sio? So namnukuu hapa, anasema kwamba kwa watu ambao wanatumia brandi zetu pasipokuwa na haki halali, naelewa kibinadamu watakuwa wanatafuta riziki, lakini na washauri waache na wasinilaumu baadaye, kwa sababu sheria itafuata mkondo wake. Hasa kwa kipindi hiki tumeamua kuwa makini zaidi na biashara, au sio? So ndo hivyo, ni jambo gani ambalo Diamond Platnumz amekuja nalo? Basi msikilize hapa uweze kufahamu what's poppin, kitu gani ambacho Diamond anakuja nacho. Diamond, what's poppin?
Mimi mbali la kuwa mwanamuziki lakini ni mfanyabiashara, mwekezaji ambaye natengeneza brand, naanzisha brands ambazo kwa namna moja nyingine natumia kufanya biashara ambazo ndo zinipatia kipato, lakini pia kuwezesha kunyanyua vijana wenzangu mbalimbali kupitia brand hizo. Unapokuwa mfanyabiashara au mwekezaji ambaye una brands ama kuna kampuni, basi hapa BRELA ni nyumbani kwako. Labda dodose tu watu ambao wanatazama kwamba mpaka maana nimekuja hapa kuna jambo, juu kuna jambo linakuja. Kuna jambo kubwa linakuja, yani kuna kitu nimetoka kukisajili hapa. Hicho kitu muda si mrefu mtakutana nacho. Mnanijua sina kazi ndogo, sina jambo dogo. Kwa hiyo usajili huu kutoka kufanya leo tena hapa, usubirini kwa hamu sana.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bwana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.